Shabani, vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah, tuko poa, tuko mji wa Tanga, mji wa raha, na sisi tunakula raha za Tanga.
Wengine wakiwa wamekata tamaa kuisapoti timu, nyie mmeonyesha kwamba bado mna mapenzi na Simba yenu, mmekuja leo kuisapoti dhidi ya Coastal.
Kwanza sisi kukata tamaa ni ngumu kwa sababu ligi ina mechi 30 nadhani. Kwa hiyo mechi mpaka sasa hivi tumecheza mechi 16, zimebaki 14. Sasa ukiona mtu tena kakata tamaa basi huyo so mwana Simba. Na kwenye vita lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo kuna wanajeshi wetu, kuna wanajeshi wenzetu wengine washakufa, ila sisi wanajeshi makamanda si mpaka mwisho na hii Simba, na tutahakikisha timu yetu inafanya vizuri kwa sababu tumepitwa pointi kama 10 kwa sasa hivi, na bado jamaa naona wana mchezo mmoja mkononi na hisi. Kwa hiyo tutakaposhinda atatupita pointi 7, lakini kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kuna siku naweza akapoteza na sisi ndio tuko katika kuanyatia nyatia ili tuweze kupata ubingwa la sisi.
Kwa hiyo bado mnamfukuza mwizi kimya kimya.
Kimya kimya kwa sababu hii ni ligi, sina mechi 14. Sasa huwezi kuniambia sisi tumekata tamaa wakati bado tuna michezo 14. Pointi 7 walizotupita wao sawa sawa na michezo miwili. Kwa hiyo michezo 14 ukitoa miwili inabaki michezo 12. Hauwezi kusema umepoteza ubingwa. Kwa hiyo sisi bado nafasi tunayo, na tuwaambie tu wana Simba. Ukiwa kwenye Simba usiwe mtu wa porojo. Simba imeanza 36 huko. Kuna watu walishapita, vizazi vikapita, lakini watu walikuwa na moyo, na ndio maana tukaja kuikuta hii timu hapa sisi tulipo. Vizazi hivi sisi tumevikuta, lakini kuna vizazi vimepita vingi. Sasa vizazi vya sasa hivi timu ikifungwa mechi moja tu, mtu anaenda anakata tamaa. Mimi niwaambie, wasishawishiane vitu hivyo hata siku moja. Mechi bado zipo na matumaini yetu bado yapo, na inshallah sisi tutafanya vizuri.
Shabani, wanasema hivyo kutokana na timu ambazo wanakutana nazo ambazo ni ngumu, ndo wanashinda kwenye mechi hizo ambazo ni ngumu. Pengine kwa hizi mechi nyepesi inaweza ikawa ni rahisi kwa upande wao, ndio maana wanasema kwamba kuna matumaini makubwa kuchukua ubingwa.
Kwanza kwenye ligi kuu yoyote mgumu. Yaani ukisema kuna timu nyepesi na ngumu na unakosea. Yaani kwenye ligi kuu timu zote ni ngumu. Ukimwona mtu kaingia ligi kuu basi huyo ni mgumu. Kwa mfano, leo mtu kama vile EF anaburuza yuko chini nadhani. Lakini kamfunga huyo anayeona yeye na ndo mkuu, ndo anawafunga watu wote. Sawa. Leo Kagera Sugar ni mtu ambaye wala so labda ni mzuri sana, lakini ndugu zetu Kagera Sugar kanyimwa goli, Yanga alikuwa kashakufa hiyo mechi. Kwa hiyo kwenye mpira kuna matokeo matatu. Na hii mambo ya kwenda kukalili na ndo shida. Ndugu zetu sasa hivi hawajalalamika kwa sababu hawajapoteza game. Lakini wanapofungwa malalamiko yanakuwa mengi. Mara kalia hafai, mara refa sio anapendelea. Lakini si Simba tunafungwa na bado tutahakikisha tunapambania timu yetu kwa sababu najua mpira una matokeo matatu. Na sisi tunawaambia wana Simba, mwisho wa ligi ndio tutakata tamaa. Hatutochoka kuisupport timu yetu na hatutochoka kutoa hamasa aina yoyote tuhakikishe timu yetu inaenda kufanya vizuri.
Leo dhidi ya Coastal Union ni mpinzani ambaye mnamudu, na hapa sisi Mkwakwani mmesha kupata matokeo mpaka goli 3 na zaidi.
Mechi yetu na Coast ni ngumu, ndio maana nasema timu yote inapoingia kwenye ligi kuu ni ngumu. Nimeona Coast wa mechi kama walicheza mechi kama 4 hawajapoteza game. Na nimeona juzi mechi yao na nani Azam, nilirudia sababu nilikuwa Morogoro, lakini hivyo nilivyo nani baadaye nikaangalia wazuri, lakini mwisho wa siku Simba ni mkubwa. Inshallah tutapata matokeo hiyo. Mechi inaanza 12 jioni na tutarudi na pointi 3, tutaongezea kwenye pointi 36 zetu, tutakuwa na 39 ili vita iweze kuendelea. Mimi niwaambie tu wana Simba kwamba kinachotakiwa sisi mashabiki kuipa support timu yetu na kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri kwa kupitia nguvu zetu. Kwa hiyo hata wachezaji watambue hilo kwamba sisi tunachohitaji ni ushindi. Ndio maana unaona watu wanajitoa, wanaacha majukumu yao. Hamna kitu kizuri duniani kama muda wa mtu. Lakini sisi mashabiki tunatoka huko tunaharibu muda wetu, tunajua kufuata timu yetu. Na wao wajue thamani yao. Nani thamani ya kwetu sisi tunaharibu muda wetu. Leo wao kazi yao pale wanafanya, wanalipwa mshahara. Na sisi mshahara wetu ni mmoja tu, kuhakikisha timu yetu inapata matokeo. Kwa hiyo wao wachezaji wakae walijue hili ili waweze kupambana tuweze kupata matokeo, na sisi tuko pamoja na wao mpaka mwisho wa ligi.
Sawa, tumalizie kwa hili. Umezungumzia mchezo wa Azam na Coastal Union ambao walitoka sare ya 1-1. Pengine kuna wachezaji labda ambao uliwamaki ukasema hawa wanaweza wakatusumbua sisi kwa upande wetu. Ni wapi, lakini pia kutokana na hawa wachezaji nini ambacho wakifanya wachezaji wenu?
Coast timu yao yote ni mzuri, kuanzia golikipa mpaka namba 11. Wana timu bora na golikipa wao nasema anaongoza kwa clean sheet.
Na ni golikipa mkongwe, yani sio mtu ambaye asomfahamu. Lakini mara nyingi Simba tunapokutana na watu kama wakongwe kama wale, mara nyingi rekodi zao tunavunja. Tulivunja rekodi ya South Africa. Nakumbuka tulicheza na nani sio wa South Africa hapa, alikuwa golikipa ametoka World Cup akaja hapa, sisi tukafanya, nadhani tumemfunga golikipa wa National Ahly ambaye ndio golikipa bora Afrika, Shanawi. Kwa hiyo mimi nadhani Coast timu yao mzuri, lakini haiwezi kuwa bora zaidi ya Simba. Wao ni wazuri, lakini Simba ni bora. Kwa hiyo ubora wetu ndio utakaofanya sisi tumfunge Coast. Niwapongeze Coast, wana timu mzuri kwa lika yao wao wenyewe ambao walokuwa nayo, lakini kwetu si Simba tunapotaka pointi 3 leo Mkwakwani tunachukua pointi 3, tunarudi Dar es Salaam, then Jumanne tunaelekea Morogoro dhidi ya Singida United.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.